Lakini kuua na kutelekeza watoto na kuishi kwa hatia milele. Mabinti wametoa ujauzito kwa sababu wanatapika. Lazima utapike, maana ulikuwa samaki mbichi. Wengine wamewazaa kwa sababu anaona hawezi kumpeleka nyumbani, anataka aendelee na masomo, wamewatelekeza stendi, wamewaweka chooni. Lakini kila unapoendelea kukua, kengele inalia ulitupa mtoto, kengele inalia ulitoa ujauzito. Na kwa bahati mbaya, baadaye wakati unahitaji mtoto huyo na asipatikane, kengele inagonga kwa sauti. Kengele inagonga, hakuna anayejua. Mama hajui, jirani hajui, lakini nafsi yako inajua, maana ulikula samaki mbichi. Samaki mbichi haliki, ukila lazima utapike. Lakini wakati mwingine unaweza usitapike, ukaishi kwa vichefuchefu. Vichefuchefu ni kama nini? Kulazimika kuoa au kuolewa bila kuangalia mambo mengine ya msingi, maana nyinyi ni wajawazito. Mnasumbua wazee wa kanisa, unajua tuna haraka sana, tulikuwa tumejipanga lakini tuliona kwanza tuwa surprise. Mama surprise. Mama nina surprise. Unamwangalia mama leo amekaa vizuri. Kama anaimba kwenye kwaya ya Sarasara leo mama ameimba vizuri solo ndo mama nina surprise. Surprise gani mwanangu? Mama, mimi nataka kuoa. He, mbona ghafla mama? Mama mambo mbona mimi nimeshakuwa sawa. Mwanangu mbona mambo, nataka kitu kidogo tu mama, sitaki ni wakosti. Hakuna kitu kidogo hapo, kuna kichefuchefu. Kwa mambo yanaenda kwa haraka haraka haraka. Sasa vijana, unapoleta kitu ambacho hakina mbaraka, ndoa haitenganishiki. Badala ya kuunganisha mbaraka, unaunganisha laana milele. Yaani pastor anavyosema, Mungu alichokiunganisha mwanadamu asikitenganishe, maana yake hako kalana kako kasitenganishike milele.